Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu, tuwapatieni watoto wetu nafasi waweze kutuswalisha katika majumba yetu. Iwapo watoto kama hao wamehifadhi baadhi za sura, wamehifadhi juzu, wamehifadhi juzu mbili, muhimu tu wawe watoto hao ni mumayyiz. Na mumayyiz ni mtoto ambaye kwamba aweza kula mwenyewe, aweza kunywa mwenyewe na aweza kujihudumikia choni mwenyewe. Mwenye sifa tatu kama hizi anafaa kuswalisha watu, iwe ni swala ya faradhi au ni ya sunna, kwa mujibu wa madhhabi ya Imamu Shafi'i. Kwa kiswa kilichotokea wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kulikwenda masahaba fulani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kufundishwa dini yao, na Mtume akawafundisha akawaambia, mukirudi kwenu muswalishwe na yule ambaye kwamba anaijua kuisoma zaidi Qur'ani. Watu kama hawa waliporudi kwao wakampata sahaba mdogo ambaye kwamba bado yeye hajabalighi, naye anaitwa Amru ibn Salima. Mtoto kama huyu ndiye akawa ni mwenye kuwaswalisha masahaba hawa. Ikawa nguo yake haiko sawa katika kuvaa, ikabidi watu wale wamchangie, wakamnunulia nguo. Amru ibn Salima asema, mimi sikuwa na furaha katika maisha yangu kama ile nguo nilopatiwa zawadi katika kuswalisha. Kwa hiyo tuwapatie himma watoto wetu, tuwanunulie na nguo ili kuishajiisha Qur'ani na kuwapa wao moyo. Twamwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala atujalie kila la khairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.